Unajua mimi mkiniambia habari ya Panya Road mimi nashindwa kuelewa. Is it in, yani imekaje kaje? Ina usiasa ndani yake ama ina nini?
Actually sidhani kama
Kwa sababu kila baada ya miaka 5 hivi inatokea kila awamu.
Kila awamu hivi vitu vipo, tukianzia kwa hayati Benjamin vilikuwepo, tukija kwa Kikwete ilikuwepo, mama ndo hii ndio trial yake ya kwanza.
Inatokea. Ilitokea kwanza muda kweli.
mimi I think tu ni kwamba mimi nachohisi ni kwamba maybe inategemea na maisha kwa wakati huo, maisha yako katika hali gani.
Yakoje?
Umenielewa? Kwa mfano kwa sasa hivi maybe, you understand, maybe tunaweza tukasema kwamba mfumuko wa bei na vitu kupanda na nini imefanya maybe maisha kwa watu wengine yamekuwa magumu, especially watu kwa hali ya chini.
Yeah. Magumu, yeah.
Kuna vitu ambavyo maybe hawawezi ku afford, lakini hiyo haiwezi ikapelekea watu kufanya matukio ambayo wanayafanya.
Of course.
You understand?
Maisha magumu ndio uje uniibie.
So mimi ndio hapo nachokisema, sidhani kama mimi ninachohisi tu ni kwamba ni vikundi vya watu ambapo labda wanaangaliaga kwamba sasa hivi sasa kumetulia, like
Alafu kuna mtu coordinator yupo lazima.
coordinator. Yaani sidhani kama watu watakuwa tu wanatokea from nowhere.
Mpaka apeleke hiyo mizigo kwa mtu.
Hao kwa sababu hao vijana wamejiungaje? Kwa sababu ni kikundi, wanajuana, umenielewa?
Yes. Ni vikundi.
Ni vikundi vya vijana.
Lakini pia nawaza kwa sababu ni kama yani okay. Juzi kati ndio imetokea Chanika. Umeelewa sijui?
Ehe.
Huko imetokea Kunduchi, si ndio?
Kunduchi
Nawaza huyo coordinator ni mtu mmoja ambaye mimi nimepiga huku napumzisha, tunaenda huku, tunahama, yani kuna mtu ambaye ana coordinate hivyo vitu au nini?
Kwanza umesahau na Tabata. Tabata pia imekuja. Yes. Yaani Chanika, Tabata, Kunduchi.
Inavyoonekana behind the scene. Behind the scene inawezekana kuna kitu kinapita tofauti na hivyo vitu ambavyo jamaa wanafanya.
Of course.
kama nini sasa hapo jamani?
Kuna kitu tu kinapita. Tu, yani Mheshimiwa Sirro ajiongeze.
Kitajulikana tu.
Kuna mtikasi utakuwa unapita hapa katikati.
Na